Inakuja vile. Hakuna package ya gari ya Rolls Royce inakuja na container kama lile.
Okay, labda kwa mtu ambaye ana
Haipo. Twende taratibu, usirukeruke. Kwanza kaishushie heshima. Hata kama ni Rose yule, kamshushie heshima. Rose awekewi mbao nyuma. Unaweka mbao nyuma ili asirudi nyuma. Rose huku pembeni bati na huku bati. Rose akai mle. Huyo Rose tu mwenyewe akae sasa. Rolls Royce ana package yake. Kwanza Rolls Royce unapewa na container lake
jipya
jipya ndani limewekewa, kuna masponji, kuna nini, kuna hali ya hewa na yenyewe umeseti mle, ni kama yani sasa kwa sababu ile rangi isipauke hata kwenye usafirishaji wao, yani rangi kuna kaubaridi, yani ile rangi isipate tatizo lolote.
hapo ndani kunakuwa kama na sponge hivi.
Hivyo unafahamu mchezo?
Watu kasema container lina vumbi.
Unachana mwenyewe. Container lina kutu, sio vumbi tu, container limejaa kutu, vumbi ya kufa mtu. Yaani wanaenda sehemu wanapakia yale magari, wakishalipakia hilo gari waenda wanalipokea pale pale. Je, magari tunakodisha haya kubeba na kushushia. Mimi nasafisha magari kwenda Mwanza. Nasafisha magari kutoka Mwanza kuja Dar. Mimi na wateja nauziaga magari wako Burundi, wako Kongo, nawatumia magari yao na anafika vizuri. Wewe unaniambia kitu gani mimi kuhusu magari? Mimi nifanya biashara magari. Nafanya biashara yangu vizuri tu ya magari. Hunitetereshi. Hunidanganyi kuhusu gari. Japo sijafanikiwa, kaela kidogo, mimi na hali tete, mimi na hali mbaya, mimi nimefulia, mimi ni maskini, lakini najikubali kwenye umaskini wangu. Ni mtu ambaye sina chochote, lakini nimeridhika, sitamani cha mwingine, natamani cha kwangu. Kuna mtu anaishi kwa kutamani cha mwingine ili awaaminishe watu kafanikiwa. Mafanikio gani ya kutamani vya wenzio? Rizika na ulicho nacho. Kujifunza kupo, jifunze maisha kupitia mtu aliyekuzidi, lakini usijifunze tamaa. Tamaa ni mbaya sana, kuna kitu kibaya kama tamaa.
Okay, Blaza H.
Yaani kumuona Davido ametoa zawadi kwa mwanae, ile gari ndio inakuuma.
Blaza H, nataka tuzungumzie msanii mkubwa tumekuwa tukimfahamu hivyo na tukimuita hivyo. Package yake saizi nje ya kufanya show nakwambia ni milioni 164 na ameleta Rolls Royce hapa mpya 0 kilomita, anasema hivyo. Ni kitu gani kifanyike hapa ili tuzirishe kwamba ile gari kwamba ni 0 kilomita kweli na ni brand new car?
Msanii mkubwa anapiga show kwa shilingi ngapi?
Milioni 64 hivi na 160.
Sasa si ni yeye katamka. Kuna promoter aliyetamka.
Manager,
Twende sasa kwenye point. Manager ndiye anaandaa show.
promoter.
Tumieni akili. Kuna watu wanaongea vitu hawana akili. Mwe mnawapima watu kwanza akili zao. Anayetakiwa kuongea hilo swala ni promoter. Anayemuita msanii, anayetoa zile pesa. Promoter ndiye anayetoa pesa kumlipa msanii. Ndiye anatakiwa akwambie fulani nimemlipa kadhaa. Sasa wewe msanii unajiongelesha mwenyewe. Meneja yako naye anajiongelesha mwenyewe. Mpo sawa? Kwa nani kakataa? Lakini promoter gani kaja kuzungumza? Hilo ni swali la promoter, sio wewe, wala hutaki kulijibu. Wewe ni meneja. Kazi yako wewe umwandalie show msanii wako. Show analipa promoter ndiye anakuja kupay. Unaongea vitu gani kama sio utoto? Ndio maana nikikwambia hivi watu wapunguze utoto.
Blaza H Baba, unafikiri kwa nini wasanii wamekuwa na mambo ya uongo uongo? Sisi tukiona huko kwenye mitandao tunaona jamaa na hela, vieni vingi, gold, dhahabu, nini vitu gramu zimejaa hapa. H Baba anakuwa zungumza kwamba wanaongea uongo. Nafikiri kwa nini wasanii wanaongea uongo?
Kuna wasanii wanaongea uongo na kuna wasanii wako OG kabisa. Kwa lifestyle hii hapa kuna watu wako OG kabisa. Hata mwenyewe unaweza kuenjoy kabisa kuona huyu kweli yuko sawa. Kwani tatizo ni nini? Mpaka mtu aanze kuongea uongo. Ukiona mtu anaongea uongo sana, unajua anataka kuaminisha watu uongo. Hicho kitu sio cha kwake. Hivi mjomba, nikuulize, kama gari ni lako, kuna kelele za nini?
Kuna haja.
Kama wewe kweli una maisha mazuri, kelele za nini? Kama umefanikiwa, kelele za nini? Mimi niulize tu. Hapo kelele za nini? Ukiona mtu anapiga kelele sana, ujue hana. Wewe tuko hapa, umeona Ibra. Ibra kaja. Je, amekuja kwa mguu?
Ndinga moja kali.
Ndio mfano ambao nilikuwa nakutolea. Usipigie sana kelele watu, kuaminisha watu sana. Niko mimi nina hiki na hiki na hiki na hiki, hapana. Usiishi hivyo. Yaani maisha hataki bla bla. No, kila kitu kitaonekana. Kwa nini nikakataa? Mimi nikisema wewe una maisha mazuri, natakiwa mimi ndo niseme, sio wewe ndo useme.
Watu wanaoona.
Yes. Haya, umenunua hayo mandinga yako si unaosema haya, unaenda kuyalaza wapi? Kwa nyumba ya mtu, jasho la mtu mwingine, Unapeleka tena magari yako. Kweli uko sawa? Alafu meneja naye anazungumza hata bila aibu eti sasa hivi tunataka kushusha sijui nini. Wanataka kushusha nini? Sema kuna ufadhili tu umetokea, wanataka kupewa na sio vya kwenu. Ongeeni tu ukweli. Kwa tatizo nini?
Lakini kuna mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakisema kwamba kila kitu ambacho H Baba amekuwa akisema kwamba kiweze kufanyika, pande wa pili wamekuwa wakionesha ili kuweza kumjibu H Baba kwamba anaweza kufanyika. Unafikiri kwa nini wanakujibu sana H Baba?
Ah, kumbe unanijibu mimi? Acha nijipigie makofi. H Baba, H Baba, H Baba. Bana, kumbe niko vizuri. Kama kila ninachozungumza wao ndo wanajibu hicho, ni swala zuri sana na swala msingi. Ila nachoweza tu kuambia kitu kimoja ni kwamba mimi siongeagi kwa nia mbaya. Tujenge sanaa yetu na tujenge kwenye misingi bora. Tusijengee uongo ambao ukaja kuathiri sanaa yetu kwa baadaye, sababu kuna kizazi kinakuja kitafanya mziki hata kuliko sisi zaidi yetu. Lazima tuwajengee misingi bora kwao. Swala la gari yeye alete tu, ila ajue pa kulala pia. Sio mpaka tuseme ndiye aseme najenga nyumba ya ndoto zangu. Kila mtu ana ndoto hizo. Huu ni mwaka wa pili, mwenye hela ajengi nyumba miaka miwili au mwaka mmoja, mwenye hela hawezi. Kama una hela kweli, nampa wiki ahamie kwake.
Sema amenunua plot kubwa baharini.
Anijibu mimi, nampa wiki aingie kwake. Si nyumba labda ipo kwenye finishing, amalizie aingie kwake, nampa wiki aingie kwake. Ikimaliza wiki hajaingia kwake, ujue yeye ni sawa na sisi tu, ana lolote. Mwenye pesa nyumba inajengwa masaa 24. Kila mtu analijua hilo. Kila mtu anafanya kazi yake, huyu anaweka hiki, huyu anaweka hiki, huyu anaweka hiki, chuma hicho. Unatupigia kelele tu. Sio ta kelele, alafu niweze kunijibu eti kwa sababu ya Rozi. Rozi mia nini? Rozi huwezi kununua, ila Rozi ndio umenunua. Kama anabisha, aonyeshe kadi inasoma jina lake. Afanye hivi kadi isome jina lake, afanye hivi isome jina lake. Alafu na aseme ile huyo Rozi, huyo msichana Rozi ni wa mwaka gani? Aongee ukweli. Mambo ya kupimpu, mnachukua vibampa bampa, si mnaweka pale sijui inaonekana mwaka wa mbele. Si ni kama alivyochukua zile zingine zile V8 za zamani akaenda na kapimpu. Una pimpu nini? Mwenyewe la pimpu gari bwana. Una pimpu nini bwana? Unaagiza kama nilivyo, chuma iko hivyo hivyo. Una pimpu nini? Unapiga simu kule kule, wana pimpu wenyewe kila kitu unachokitaka, wanaweka chochote unachokitaka wewe. Unakuja hapo unahangaika na uende sijui wapi, sijui kafunge funge nini. Tuache sisi wenzetu kwa Dick Sound pale tukafungiwe sound yetu nini, tuwekewe vitu vitu pale kwa Dick Sound, tuache sisi bana. Au pale Mwanza kuna mtu anaitwa Saddam, unaenda na kuwekea vitu vitu vitu. Ndio tunavyoishi sisi hivyo. Sasa nini tatizo? Kwani kuna shida? Unataka kuaminisha nani? H Baba kuhusu swala nyumba. Unajicheka mwenyewe sababu wewe shusha magari yako yote haya. Umeyapaki wapi? Kwenye jasho la mwenzio. Ujistuki? Afu msanii mkubwa. Alafu hata usijenge basi, nyumba zinauzwa nyingi tu. Nunua basi hata moja kaingize pale, alafu hiyo ndoto yako iendelee. Nakupa wiki. Nunua nyumba 100 kwako. Usipoingia ndani ya hii wiki, ujue usipoingia kwa nyumba yako ndani ya hii wiki, ujue huna hela, wewe ni sasa na sisi tu.
Kuna moja ya comment pia niliona mtandaoni, jamaa anasema H Baba inabidi aweze kupewa pongezi kubwa sana kwa sababu amekuwa akimpushi msanii mkubwa. H Baba unaweza kuwa na nafasi kubwa kuchochea msanii mkubwa, wao anaonesha hivi vitu kwenye mitandao ya kijamii.
Ana mameneja pale, hawana kazi wanaoifanya. Mimi naweza nikawa labda kuna wengine sawa wanatukana, wengine wanasema hivi, wengine hivi. Mimi vyote nishakubali. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Msanii hukumbushwa. Maneno anajenga. Maneno yangu mimi hayabomoi, maneno yangu mimi yanajenga. Nishawahi kutamka siku moja, kama kuna sehemu yoyote umeona mimi nimemtukana msanii wenu, nionyeshe. Sina hiyo sehemu na siwezi.
Hello, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Ni Kitenge Comedian hapa, aka kaka yake na Ebitoke. Yaani baada ya mimi afu ndo anakuja Ebitoto, au sio? Unaangalia Mpalla Updates.